Kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Mchinjita kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Mchinjita kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Mama Dorothy kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Mama Dorothy kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Mchinjita kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, Mama Dorothy kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma. Mama Dorothy kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma. Shehe Ponda kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Shehe Ponda kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma. Ndugu Ponda kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Shehe Ponda kaza mwendo, chama chetu hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma. Shehe Ponda kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Shehe Ponda kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma. Shehe Ponda kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Shehe Ponda kaza mwendo, Shehe Ponda kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, Shehe Ponda kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele. Makofi mengi kwa Shehe Ponda. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Tahadhari! Tahadhari! Taifa la wote! Taifa la wote! Zanzibar mpya! Zanzibar mpya! CCM! Kwisha! Kwisha! Kwisha kabisa! Nyanga nyanga! Asanteni sana, asanteni. Asante mzee, asante mzee. Ndugu kiongozi wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa, Mama Dorothy Semu, makamu wa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo upande wa Tanganyika, ndugu Ishaq Mchinjita, Katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa chama chetu, dada yetu Mama Esther, katibu mkuu wa chama chetu ndugu Ado Shaibu Ado. Makofi mengi kwa viongozi hawa wa taifa. Viongozi, wajumbe wa kamati kuu wote kwa pamoja, naomba msimame, wajumbe wa kamati kuu wa chama cha ACT Wazalendo. Asanteni. Wajumbe wa halmashauri kuu, naomba wote wasimame waliokuwepo hapa wa chama cha ACT Wazalendo. Tuwapigieni makofi sana. Baraza kivuli, tunaomba wasimame na chief secretary wao pale. Asante. Na waziri mkuu wamesimama kabisa. Baraza hili tunakwenda kuchukua serikali ya Oktoba 2020. Chama makini, chama kilichojipanga, chama chenye uwezo, chama chenye fikra mpya, chama chenye sera zinazouzika na kununulika. Si chama chengine, ni chama cha ACT Wazalendo. Wenye viti na makatibu wa mikoa walikoko hapo kwa umoja wao, wenye viti, makatibu wa ngome zetu zote za chama cha ACT Wazalendo, wana Dar es Salaam, wana wa mikoa mbalimbali katika kanda zetu za chama, kanda 10, kanda 8 ambazo ziko upande wa Tanzania bara na kanda 2 za Zanzibar, wanachama wenzangu wote, wapenzi wote, Watanzania wote na ulimwengu mzima unaotusikiliza na kutazama mpaka muda huu, takriban watu 1,730,000 wanaangalia tukio hili ulimwenguni live, tukiwa hapa katika ukumbi huu wa leo, tukiwa na tukio kubwa, tukio la kihistoria, tukio ambalo halina mfano wake. Sasa naomba nichukue hatua ya pili ili tupate dua na sala hapa, ili tukio letu hili tutakalo kulifanya leo liwe na baraka zote za Mwenyezi Mungu. Ningemuomba Mama Rite aje atuongozee, akiwa mama mchungaji. Mama Rite aje atuongozee sala hapa.
Asante. Kwa kumheshimu Mungu, naomba sote tuinamishe vichwa. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya leo, maana Bwana ulijua toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako katika shughuli hii ambayo tunaifanya mahali hapa. Ambatana nasi e Bwana, jicho lako lisiondoke kwetu, mbingu zikatuatamie Bwana, katika mamlaka tunayokwenda kuyatafuta kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. ACT ikang'ae, kaskazini yachie, mashariki yachie, magharibi yachie na kusini yachie. Bwana, tunakushukuru maana hakuna giza tena, ni nuru yako Bwana inaenda kutuangaza. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Hakuna tena giza, ni nuru tu ambayo inatuangaza. Tunakushukuru mchungaji Mama Rite, tumpigeni makofi mchungaji kwa dua ambayo sala aliyotuongozea. Sasa namuita Sheikh, tunaendelea, Sheikh Kondo Bungo. Sheikh Kondo Mungo na kandushi yake na zambarau yake, tumpigeni makofi Sheikh Kondo Mungo.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma Mwenyezi Mungu, tunakuomba mwenye fadhila na rehema na utukufu ni wako. Sisi waja wako madhaifu tuko hapa, tunategemea nguvu zako kwa ufalme wako, kwa enzi yako, kwa uzuri wako na wema wako. Mwenyezi Mungu, tunyanyue sisi waja wako wa chama cha ACT Wazalendo, ili tuwe chama chenye nguvu na chenye kukubalika katika nchi yetu, kiweze kupigania haki za Watanzania. Kwa uwezo wako huna unachoshindwa Mwenyezi Mungu. Na kuomba Mwenyezi Mungu tupe nguvu, tupe ushindi katika jamii hii, ili tuweze kuhudumia Watanzania wote bila kubaguana wala kutengana. Na kuomba Mwenyezi Mungu ulinde chama chetu isije kugawanywa na CCM kama wanavyogawanya vyama vingine. Na kuomba Mwenyezi Mungu ikuze ACT Wazalendo kwa spidi kubwa kabisa. Uchaguzi huu ACT Wazalendo tupate ushindi bara na visiwani. Kwa rehema zako tuepushe na kila shari. Surufu anna sharra albalai walbalia wasuyufu alhandia. Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Asante Sheikh Kondo Mungo katika ubora wake. Tunaendelea leo wa kutetea haki za binadamu kwa mtu yoyote. Ameandika kitabu hichi akiwa gerezani. Huyu ndio kiongozi, huyu ndio mpambanaji, huyu ndio mtetezi. Hichi kitabu hapo nje kinauzwa kwa shilingi 10,000. Ni muhimu kununua na kusoma aliyoandika hapo. Baada ya kusema hayo basi, ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari safari, taifa la wote, taifa la wote, Zanzibar mpya, mamlaka kamili. Kwa heshima na taadhima, makofi mengi kwa comrade katibu mkuu makini aliyetikisa taifa la Tanzania, ndugu Ado Shaibu Ado.
Kama ilivyo ada, kila aliye kwenye ukumbi huu isipokuwa Shehe Ponda, maana nataka aone watu wanavyomfurahia. Kwa hiyo kila aliye ndani ya ukumbi asimame. Kila aliye ndani ya ukumbi asimame. Kila mmoja asimame tafadhali. Haya, wote mikono juu namna hii. Wote namna hii. Na utaratibu wetu ndio ule ule, kushoto kulia, au sio?
Ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa.
Wote salamu za chama mkono juu. Waandishi wanataka kuwapata vizuri. Nyosha mkono juu tafadhali. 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 Mkono juu. Mshinde jirani yako kwa kunyosha kwa nguvu. Yaani wewe uongoze. Ili sasa na shehe tunamkaribisha leo, ruksa Shehe Ponda, mkono juu. Mkono wako wa kulia kama mimi hapa. Makofi kwa Shehe Ponda. Mkono juu ruksa. Vidole vikiwa wazi namna hii kama mie. Picha ya kihistoria hiyo. Historia ya Tanzania inaandikwa. ACT Wazalendo. ACT Wazalendo. Taifa la wote. Taifa la wote. Zanzibar mpya. Zanzibar mpya. Zanzibar mpya. Shusha tanga. Shusha tanga. DJ asante. Leo cha urembo yupo around lakini simuoni. Leo namruhusu afanye jambo moja tu kabla sijaongea. Atueleze Watanzania wana imani na nani hapa leo.
Watanzania tuna imani na Ponda. Watanzania tuna imani na Ponda. Watanzania tuna imani na Ponda. Shehe Ponda ni mpambanaji wote. Ponda, Tanzania tuna imani na Ponda. Tanzania tuna imani na Ponda. Ponda ni mpambanaji. Sisi wa Tanzania tuna imani na Ponda. Watanzania tuna imani na Ponda. Watanzania tuna imani na Ponda. Shehe Ponda ni mpambanaji wote. Ponda, Tanzania tuna imani. Ponda, Tanzania tuna imani na Ponda. Ponda ni mpambanaji. Sisi wa Tanzania tuna imani na Dorosi. Watanzania tuna imani na Dorosi. Watanzania tuna imani na Dorosi. Ama Dorosi ni mpambanaji wote. Haya, Watanzania tuna imani na Dorosi. Sisi Watanzania tuna imani na Dorosi. Dorosi ni mpambanaji. Sisi Watanzania tuna imani Mchinjita. Watanzania tuna imani Mchinjita. Watanzania tuna imani Mchinjita. Mchinjita ni mpambanaji wote. Huyo Tanzania tuna imani. Sisi Watanzania tuna imani. Mchinjita ni mpambanaji. Sisi Watanzania tuna imani na Ado. Watanzania tuna imani na Ado. Watanzania tuna imani na Ado. Huyu Ado ni mpambanaji wote. Ado, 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 Ado ni mpambanaji.
Asante. Leo atarudi tena kuendeleza orodha ya wapambanaji, lakini alikuwa anauweka uwanja sawa. Ndugu viongozi, tukiongozwa na kiongozi wa chama chetu, kiongozi mahiri kabisa, mama yetu Doro Semu, na viongozi wengine wote, itifaki imezingatiwa. Viongozi wa kitaifa wanaoishi hapa Dar es Salaam Na wale wengine ambao baada ya kuisikia harufu tu ya tukio la leo wakapambana usiku na mchana kuhakikisha wanakuja kushuhudia historia hii ya leo. Saluti nyingi sana kwao. Viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa majimbo yote, viongozi wa majimbo yote ya mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa kata, matawi na wanachama, itifaki yote imezingatiwa kwa ajili ya muda. Tumefurahi sana, lakini kila jambo na wakati wake, na tumepeana uhuru wa kufurahi na kuonyesha furaha zetu. Hivi sasa nitawaomba ombi moja, na watu wetu wa ACT Amani wapo. Sasa hivi tunaomba utulivu na ukimya humu ndani. Sasa hivi tunaomba jambo moja, licha ya furaha zetu, tunaomba utulivu na ukimya ambao hata sindano ikidondoka mlio wake usikike. Na nina maana kuomba utulivu huo. Historia ya ACT Wazalendo kama zilivyokuwa historia za taasisi nyingine na mavuguvugu mengine na vyama vingine, ni historia ya mapito mengi sana. Tumepitia nyakati nyingi, nyakati za furaha na maumivu, nyakati za kupanda na kushuka, nafasi za kupanda mbegu na kuvuna, nafasi za mapambano makali na mepesi. Tumepitia mengi katika historia ya chama hiki. Mimi si mwanahistoria kitaaluma na wala siwezi kujiingiza katika kundi la wachambuzi wa kihistoria, lakini jambo moja liko bayana na sisubiri mtu yoyote anisemee. Mimi ni mpenzi wa historia, ninaipenda historia, ninaifuatilia historia. Ningepewa kazi ya kuandika historia ya ACT Wazalendo ama kuichambua, ningesema kile wanahistoria wanachokiita major events, yaani matukio makubwa katika historia ya vuguvugu yanafahamika. Na leo, ili nisiharibu uondo wa shughuli ya leo, nitataja tukio moja. Tukio la kwanza lililopanda mbegu muhimu ya kisheria na kisiasa ni chama hiki kupata usajili wa kudumu tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2014. Ningeambiwa niandike historia rasmi ile, mimi ninaita mbegu ya kwanza, tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2014. Baada ya hapo yametokea mengi. Ningewauliza mmoja mmoja muyaeleze ya katikati, mngeeleza mengi. Nyinyi mashahidi. Ujio wa mtu anaitwa Zitto Kabwe Ruyagwa na kupata kadi yake, ningekuwa mimi ni mchambuzi wa historia ya ACT, ningesema ile ni major event yenye matokeo ya muda mrefu. Jingine ningeojiwa, ningesema ujio wa Maalim Seif Sharif Hamad na wapiganaji wenzake ni major event. Ningeweza kueleza mengi katika ujenzi wa taasisi. Kitendo cha ndugu Zitto Kabwe kutii katiba ya chama hiki na kukaa pembeni kama kiongozi wa chama na kutoa nafasi ya demokrasia kuchukua nafasi kwenye chama, na sisi tukamchagua kiongozi wa chama chetu ndugu Doro Semu kuchukua nafasi ya Zitto Kabwe ni major event. Wengine wanaweza kulitazama kama tukio rahisi, lakini hilo jambo limewashinda wengi Tanzania. ACT Wazalendo tuendelee. Sasa sina muda wa kutosha wa kueleza mengi, ila nataka kuwahakikishia ili jambo linalotokea leo, ili jambo linalotokea leo la mpiganaji, mpambanaji, mwanaharakati, mwanademokrasia asiyeyumba, mweledi, mchambuzi, mbobezi, mwadilifu, Ya muda mfupi, wakati na mrefu katika historia ya ACT Wazalendo na siasa za Tanzania. Kwa hiyo leo nimepewa kazi ya kuelezea maudhui ya tukio la leo. Leo ni siku ya Issa Ponda. Leo ni siku ya Sheikh Issa Ponda. Tunamfahamu kwa mengi. Uwanja wa siasa kwa Sheikh Ponda si mgeni. Ameshiriki harakati nyingi na amepewa majina mengi kwa sababu yeye anaamini uwanja wa siasa ni uwanja ambao viongozi wa dini hawapaswi kuukimbia. Kwa hiyo kuna muda Sheikh Ponda aliitwa kafu. Tuseme ukweli, leo ni siku ya Sheikh Ponda. Ziko zama aliitwa kafu. Nimemhojihoji kidogo, nimesoma vitabu vyake, nimemuuliza uliwahi kuwa na kadi ya kafu? Ananiambia sijaipata. Lakini kuna muda aliitwa hivyo. Ziko nyakati kwa sababu alipanda majukwaa ya Chadema tena ya urais akiruka na Tundulissu, kuna watu walimuita yeye ni Chadema. Nimemuuliza uliza, Sheikh, wewe kuchukua kadi ya Chadema? Ananiambia hapana. Lakini leo ACT imepata heshima kubwa kubwa sana kwamba Sheikh Ponda ameamua yeye mwenyewe kuja kujiunga na ACT Wazalendo. Leo tumempa heshima ya viongozi na wanachama na umma kama huu huko nje. Leo Hichilema tumeamua kutoa meza, kutoa kila kitu. Humu ndani watu mamia na mamia wapo na wengine wanatufuatilia nje kwa runinga. Na hatujatangaza, tumeambiana kisirisiri tu. Kimya kimya tu. Lakini umma huu upo pia nje. Na Sheikh Ponda alipouona akasema akienda nje ataeleza ya nje. Hapa yako ya ndani, nje hatopita hivi hivi. Tutamsindikiza leo kwa kishindo kikubwa na pale nje ataeleza mambo ya nje. Au sio? Mpo tayari Dar es Salaam? Mpo tayari kulindima leo? Mpo tayari kutimua vumbi? Hiyo ndio siku ya leo. Na wapo watu wengi walipopata habari wamemsindikiza. Viongozi wa dini wasimame. Wasimame na tuwapigie makofi mengi. Walipopata habari wamekuja kumsindikiza. Waketi chini viongozi wetu. Na ninaamini kwamba sisi tungeamua tutangaze kwamba anakuja nani? Sheikh Ponda. Hapa pangetokea disaster. Yangetokea majanga. Bora tungeambiana kwa siri siri. Sasa ndugu zangu, bila shaka nimetekeleza wajibu wangu wa kueleza maudhui ya tukio la leo. Sasa itifaki inaendelea, nitaendelea nayo. Sheikh Ponda hapaswi kuelezewa, huo ndio ukweli. Kuna watu wanaitwa household name, yaani yeye mwenyewe anajipambanua yeye mwenyewe. Lakini kuna watu wawili tunawapa bahati hapa ya kwamba waseme hata kwa dakika 5, na nimewaambia sasa hivi asubuhi kwamba wewe nakupa mtihani umwelezee Sheikh Ponda, na wewe nakupa mtihani umwelezee Sheikh Ponda. Hiko kitakuwa ndio kipimo kwamba anafahamika. Sasa niwalete nsiwalete? Niwalete nsiwalete? Na DJ utawaleta kwa mdundo. Mtu wa kwanza aliyepata bahati ya kuja kumwelezea mzee Sheikh Ponda kwa engo anayoitaka yeye ni mpambanaji mwenzake, mtetezi wa haki, wakili mashuhuri, amejano. Yeye haiogopi vita yoyote. Akishakugundua unataka shari, basi anakufuata huko huko. Ni wakili Peter Madeleka. Karibu juu Madeleka.
Heshima na taadhima, uniruhusu niweze kuitambua itifaki yote ya meza kuu. Ndugu kiongozi wa chama, nimefurahi kwa heshima ambayo chama changu kimenipa kuja kujaribu kuzungumza walau kwa uchache kwa namna ambavyo nimemfahamu Sheikh Ponda kama mtu muhimu sana katika harakati za kudai haki na utawala wa sheria unaoheshimu haki za binadamu katika nchi yetu. Ninajua jabali hili la mapambano ya kudai haki katika nchi hii, Sheikh Ponda Issa Ponda, ukiambiwa umwelezee bila upendeleo na bila woga, bila hofu, dakika nilizopewa haziwezi kutosha. Sheikh Ponda Issa Ponda anafahamika kwa historia yake, historia ambayo kwa watu wengine ingeweza kutia hofu na ingeweza kuacha majonzi mengi sana, lakini kwa uzalendo wake, kwa wakati wote, karibia nusu ya maisha yake, Sheikh Ponda amekuwa si binafsi kwa taifa letu. Amekuwa ni mtu ambaye amejitoa sana bila kujali gharama anayolipa. Kitu ambacho kimeniunganisha na Sheikh Ponda ni harakati za kudai haki za binadamu. Na ndugu zangu, unapodai haki za binadamu ni lazima uwe tayari kulipa gharama. Ndugu yetu tunayempokea leo hapa kwenye chama chetu pendwa cha ACT Wazalendo, Sheikh Ponda Issa Ponda amekwisha kulipa gharama hiyo, tena kwa kiwango kikubwa sana. Sheikh Ponda gerezani ni kama sebuleni kwake. Uongo au kweli? Ilikuwa kitisho kwa Sheikh Ponda pale ambapo anaona haki za watu zinakanyagwa, na ametimiza wajibu huo sio kwa kujali au kwa kuangalia dini, sura ya mtu, hadhi ya mtu au hali ya mtu kiuchumi. Ameinuka mara zote kukemea maovu. Nitatoa mifano michache tu kwa sababu ya muda, ndugu kiongozi wa chama. Ulizuka mtindo katika nchi yetu kuwasakama ndugu zetu wa Tanzania ambao ni wa imani ya dini ya Kiislamu na kuwaita jina baya sana, magaidi. Wote nadhani mnafahamu. Ndugu zetu mashehe kutoka mikoa mbalimbali katika nchi yetu walikamatwa na kuwekwa magereza tofauti tofauti baada ya kuwa wameshapitia mateso makali sana, na walikaa gerezani kwa miaka takribani 10, na wengine mpaka sasa baadhi yao bado wapo katika magereza wakisubiri kesi zao zimalizike, na wengine wakisubiri kunyongwa. Mtu pekee aliyesimama bila woga, bila kujali vitisho vilivyokuwa viko mbele yake, kusema kwa nguvu zote kuhusu ukandamizaji ule ni Sheikh Ponda Issa Ponda. Anafahamika kwa watu wengi kwa sababu anachokipigania amekiishi. Sio anaongea bla bla tu. Na watu hapa akitishiwa tu hata nyau huwezi kumuona. Lakini Sheikh Ponda hakuna kitisho ambacho hajawahi kukutana nacho katika harakati zake. Sasa kwetu sisi ACT Wazalendo, kumpokea mpiganaji mpambanaji wa haki za watu kama huyu ni heshima kubwa sana, tena ni ya kipekee. Kuna majukwaa mengi sana ambayo Sheikh Ponda angeweza kuchagua kwa heshima, lakini nadhani kwa utimamu wa akili zake, kwa utafiti ambao ameufanya kwa muda mrefu, kwa sababu amekuwa akishiriki kwa kupanda kwenye majukwaa tofauti tofauti ya kisiasa, ameona ACT Wazalendo ndio chama pekee Tanzania anachofaa kujiunga nacho ili kuendeleza kazi nzuri na kutukuka ambayo amefanya kwa muda mrefu. Nimepewa dakika chache tu kuzungumza hapa, lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama nisiposema maneno mawili matatu ya mwisho kabla sijaondoka kwenye mimbari hii. Tumekutana kwenye harakati za kudai haki mahakamani kwa ndugu zetu Waislamu. Mimi mwenyewe binafsi nimeshiriki katika kuendesha baadhi ya kesi za mashehe wa ugaidi, Na kesi ambayo nilisimamia mimi kule Arusha ndio kesi ya kwanza katika historia ya mahakama ya Tanzania kuendeshwa mwanzo mpaka mwisho na hukumu ikatolewa na watu wakaachiwa huru. Shehe, mimi nimekutangulia kuja kwenye chama hiki na sasa nimekuwa mwenyeji. Hujafanya makosa kwa sababu mimi mpiganaji mwenzako ambaye unaniheshimu sana na unaniamini sana, nimekuja hapa. Kwa hiyo naamini utakutana na kila aina ya ushirikiano, utakutana na kila aina ya upendo kama ambao unauona hivi leo watu wameacha shughuli zao kutoka kila kona ya nchi yetu, na walioko hapa sio wana umma huu ulioko ndani na ulioko pale nje unaokusubiri kwa hamu na wanaotufuatilia mubashara kwenye vyombo mbalimbali vya habari vilivyoko hapa. Umejaa watu ambao wameguswa na kazi ulizozifanya kwa sababu umeacha alama kwenye maisha ya watu mbalimbali. Shehe, wewe ndio mtu wa kwanza kuandika kitabu kuhusu masuala ya utekaji na mauaji yanayoendelea kiholela katika nchi yetu. Umeweka orodha ya watu ambao wamepotezwa, kupotea na kuuliwa. Pengine wengi wetu hapa tulikuwa hatuna hata ujasiri wa kufanya utafiti wa kujua ni watu gani wamepotea, lakini wewe umefanya hivyo, na bahati nzuri ulinipa heshima kupitia jukwaa la Shura ya Maimamu siku ulipokuwa unazindua kitabu hicho, nije niwe msemaji katika uzinduzi wa hicho kitabu. Nakushukuru sana. Nyumbani kwako hapa utapata nguvu mpya ya kuendeleza mapambano yako ya kudai haki, utawala wa sheria na demokrasia. Mimi kama mwanachama mpya wa chama cha ACT Wazalendo, pamoja na viongozi na wanachama wengine, wapenzi na mashabiki, tunakuhakikishia ushirikiano wote, kisha unatimiza malengo yako ya kupigania haki za watu na kupitia chama chetu cha ACT Wazalendo. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Ndugu kiongozi wa chama, nakushukuru sana.
Makofi mengi kwa Madeleka. Sasa maneno ya Madeleka yanatosha, sababu amesafiri mawanda mapana sana yanayogusa mambo mengi yanayomhusu Shehe Ponda, lakini tulitamani pia tupate mtu ambaye amewahi kuwa sambamba na Shehe Ponda katika harakati, katika mambo mbalimbali, naye aweze kusema kidogo. Kwa hiyo humu ukumbini tunaye mmoja tuliyemteua, tunajua, lakini wako wengi ambao wamepambana pamoja naye. Kwa bahati mbaya tumemzoea, tuko naye, tunamjua kwa nafasi za kisiasa, na pengine hayo atayasema, pengine wengine hawajui kwamba ameyaishi na kuyapitia. Na ninayemleta mbele yenu ni mwanachama wa ACT Wazalendo, mwanaharakati, mpiganaji, mwalimu wa dini, mgombea wa jimbo la Mbagala aliyedhulumiwa 2015 na akaonja mkono wa Magufuli 2020, na huyo si mwingine ni Shehe Kondo Bungo. Makofi mengi, naye nampa dakika 5. Makofi mengi kwa Shehe Kondo Bungo.
ACT Wazalendo, katika kazi ngumu niliyopewa ni hii ya leo ya kumwelezea Shehe Ponda, kwa sababu sijajua engo gani nichague ya kuielezea. Namna Shehe Ponda, mimi niliye hapa ni product ya Shehe Ponda. Shehe Ponda nimejuana naye miaka 32 iliyopita. Mimi nikiwa kijana mdogo Na yeye ni kijana mkubwa. Nitangulize kusema kwanza naheshimu na nazingatia itifaki iliyo mbele yangu, kwa sababu nimekuja kwa jazba hapa. Nimeambiwa dakika 5 kumwelezea mtu niliyekuwa naye sambamba katika harakati zake kwa muda wa miaka 32. Nashindwa kujua nichague engo gani, lakini nitazungumza angalau hayo yatakayojaliwa. Yaani litakalonitoka ndio hilo hilo. Lakini lengo ni kumwelezea Sheikh Ponda. Nilikuwa naandika, lakini baadaye nikampigia simu Sheikh Ponda, nikamwambia mimi siandiki tena. Maana ninaweza kuja na kurasa ya kitabu chenye kurasa 150 kumwelezea Sheikh Ponda. Kwa hiyo si jambo jepesi sana. Niseme tu katika watu ambao katika maisha yangu yote niliyoishi na Sheikh Ponda sijapata kuona mfano wake katika maeneo yafuatayo. Kwanza, kiwango cha uadilifu. Sheikh Ponda ni mtu mwadilifu sana katika mazingira yote. Lakini ukitoa uadilifu, Sheikh Ponda hajawahi kuyumba katika msimamo wake. Yaani hajawahi kuwa na msimamo akaja mtu akamyumbisha, aidha kwa kumtisha au kumrubuni kwa chochote katika maisha yote 32 niliyoishi na Sheikh Ponda. Katika kupambania, nitoe kidogo historia fupi sana ya mwaka 93 ambayo nasema ndo kwa mara kwanza nakutana na Sheikh Ponda. Wakakamatwa, wakapewa kesi tofauti na tatizo lao. Sheikh Ponda nilianza kumuona hapo katika harakati za kupigania haki za watu, na ikaundwa kamati iliyohusisha jumuiya na taasisi zote. Sheikh Ponda akawa ndio katibu wa kamati hiyo, nami nilibahatika kuwa mjumbe wa kamati hiyo, na mwenyekiti marehemu anaitwa Abbas Kilima, Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu. Sheikh Ponda aliweza kusimama, lakini si hivyo tu, mwaka 98 hapa ndo kuna historia kubwa iliyompa umaarufu mkubwa Sheikh Ponda. Mwaka 98 polisi walivamia msikiti wa Mwembe Chai, wakapiga watu, wakaua watu, walimkamata mhubiri mmoja anaitwa Magezi Shaban Maranga. Sheikh Ponda katika eneo ambalo alisimama au tulisimama sisi tuko nyuma yake kudai tume huru ya kuchunguza mauaji na wahusika wakamatwe. Sheikh Ponda katika harakati hizo aliandika barua kupeleka kwenye mashirika mbalimbali ya kimataifa. Sheikh Ponda aliweza kukutana na viongozi wa jumuiya na taasisi mbalimbali zilizomo nchini, mashirika ya haki za kibinadamu. Sheikh Ponda alikuwa anatumia uwezo wake wa kuonesha kama ni kiongozi mwenye kujali mambo. Serikali badala ya kumsikiliza Sheikh Ponda na wenzie, serikali wakamgeuzia kibao Sheikh Ponda, wakatangaza kumtafuta na kumkamata. Hatimaye likafanyika siku moja jaribio la kumkamata Sheikh Ponda. Jaribio lile Sheikh Ponda hakukamatwa. Wao waliona gari ambayo Sheikh Ponda amepanda, wakaivizia sehemu jangwani, wakaizunguka, wakaikamata na nguvu kubwa sana ya majeshi ya askari polisi. Sheikh Ponda kumbe hakuwemo ndani ya gari ile. Tukio ambalo taarifa zilikwenda Mwembe Chai na maeneo mengine yote Dar es Salaam pamoja na mjini huko kwamba Sheikh Ponda amekamatwa. Mji huu nakumbuka ulichafuka sana, vurugu zilikuwa kubwa sana, lakini Sheikh Ponda aliendelea kusimama na msimamo wa kudai haki waliouawa, iundwe tume ya uchunguzi na hatimaye waliohusika wakamatwe. Jambo hili na tukio hili ndio lilifanya Sheikh Ponda watu kwa mara nyingine wakamtambua zaidi mwaka 1998. Liliendelea hilo jambo likawa kubwa sana. Msikiti ule ukazungukwa, ukazuiwa, ukafungwa. Sheikh Ponda akawa anafight msikiti ufunguliwe. Mwaka mmoja mbele huko harakati zikiendelea, nimesema nachukua maeneo tu, maana nikimalizia Sheikh Ponda hapa siku haitoshi hii. Siku ambayo kuna watu wakasema hapana, msikiti kwa nini ufungwe? Haya mambo ya kufungwa kanisa la Gwajima na makanisa mengine yameanza tokea zamani. Msikiti imefungwa mingi ikiwemo msikiti wa Mwembe Chai. Wakati huo mkuu wa mkoa alikuwa mtu mmoja anaitwa Yusuf Makamba. Alienda kufunga msikiti. Mimi walinipa kitengo kina Sheikh Ponda cha kuongoza vijana. Jumuiya ilikuwa nikiongoza ilikuwa inaitwa Vimida. Nikaambiwa pale watu waende wakafungue msikiti. Tukio lile lilileta vurugu nyingine tena hapa Dar es Salaam.
Mji mzima huu uliwaka moto, lakini hatimaye palikufa askari mmoja polisi na mtu mmoja anaitwa Isa Mtunguja kule Manzese. Kesi ile wa kwanza kukamatwa Sheikh Ponda. Hiyo sasa ilikuwa ni mwaka 2012. Sheikh Ponda amekamatwa, ile kesi ya mauaji ikapewa yeye, akakamatwa na mashehe wengine akiwemo Sheikh Kundecha. Mimi nikatangaziwa kutafutwa na mapambano yaliendelea hivyo hivyo kwamba waachiwe waachiwe, lakini na mimi baada ya siku 18 nikakamatwa. Tumekaa gerezani ya Sheikh Ponda kwa takriban miezi 6. Sehemu nyingine ambayo historia pekee ya Sheikh Ponda, maana mtu ukikaa naye hakuna sehemu unamjua mtu vizuri na udhaifu wake kama gerezani. Ombeni na nyinyi mnaweza kwenda kuonja. Kama unaogopa jela, wewe jamaa mpambanaji. Yaani mpambanaji unahitaji mambo matatu uwe tayari kuyapokea. Najaribu kufupisha tu. Sheikh Ponda kapigwa risasi mara mbili katika maisha yake. Wengi mnajua ile ya Morogoro. Sheikh Ponda amepigwa risasi akiwa anakwenda kushughulikia mambo ya kielimu katika taasisi zake za kielimu ndani ya ziwa Victoria au ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika. Ya boti zimevamiwa, ile boti ikapigwa risasi nyingi. Sheikh Ponda alipigwa risasi ya mguu. Lakini Sheikh Ponda hajawahi kuyumbishwa katika harakati zake. Niende kwa haraka haraka maeneo muhimu tumeyagusa kidogo. Tulipokaa gerezani na Sheikh Ponda, Sheikh Ponda alionyesha msimamo. Sheikh Ponda alionyesha uadilifu kiasi ambacho visitors zinakuja, wanakuja watu kututazama na kutuletea mazagazaga yale. Ni sisi viongozi tulikuwa tunajulikana, Sheikh Ponda, Kundecha na Kondo Gumbo. Lakini tulikuwa na watu zaidi ya 100. Sheikh Ponda alikuwa na khiari yeye asitumie chochote, ahakikishe wale wafuasi alionao ndani, yeye kile alichokuwa nacho anawapa, anatumia wao. Nimjua kwa miaka 32 niliyoishi naye. Sisi tumetoka gerezani, mimi nilipata bahati mbaya wakati huo nilikuwa kijana, mimi kwa kijana kwetu. Hivi Nondo yuko hapa? Nondo hajafika. Kuna kitu kimoja nilipenda sana nimwambie. Mimi wakati naitwa kijana na nimekuwa jukumu la vijana, nimetoka gerezani, nimekaa nje siku 14. Siku 15 nimerudi tena gerezani, nikakaa mwezi mmoja tena. Nimzungumzie Sheikh Ponda katika eneo hili. Sheikh Ponda mwaka 2012, mwaka 2012 Sheikh Ponda alipigania eneo la Waislamu ambalo liliuzwa pale Chang'ombe pale. Limeuzwa kwa mfanyabiashara na baadhi ya na taasisi yetu yenyewe maarufu mnaijua. Sheikh Ponda akasema hili ni eneo la umma, haliwezi kuuzwa. Basi nikwambieni kitu cha pekee cha Sheikh Ponda. Ule msimamo ulibebwa na wengi katika viongozi wenzetu, lakini mmoja mmoja walikuwa wanarudi nyuma. Nyie mnajua sababu, kwa sababu mnunuzi wa pale ni mtu mwenye hela nyingi za kutosha. Siku moja yule bwana akatuvamia kwenye kikao, akiwepo Sheikh Ponda, sina haja ya kuwataja wengine, na mimi nilikuwepo. Akasema, jamani, nyinyi sikilizeni, niachieni lile eneo mimi niendelee. Yule bwana akaingia mfukoni akamwaga pesa nyingi pale mezani, akajua atawarubuni pamoja na Sheikh Ponda, zile pesa zitawatoa roho. Alichokisema Sheikh Ponda, hizi pesa chukueni, iteni mafundi, iteni sinueni vifaa, nendeni mkajenge nyumba ya dini pale katika ule uwanja. Sheikh Ponda ni mtu asiyekuwa na tamaa ya aina yoyote. Sheikh Ponda nguvu ikawa kubwa ya kumtafuta. Ila gerezani kama nilisema 2012 ilikuwa 2020, ilikuwa 2002. 2002 ya gerezani ile ya kwanza. Hii ya pili ya 2012 sasa. Hii ndo nitaifungia muhadhara wangu hapa. Sheikh Ponda amekamatwa baada ya kuonyesha msimamo, ameshinda vitisho, ameshinda ushawishi wa pesa, wakasema huyu mtu lazima akamatwe. Wakati wanamtafuta Sheikh Ponda siku moja, huko alimkamata Sheikh Ponda, Zanzibar akamkamata Faridi na kina Mselemu kama mnakumbuka. Sheikh Ponda alikuwa ndani na kule Zanzibar mashehe wako ndani, wengine wanatafutwa huko nje.
Lakini tuliendelea na mpambano wa kusimama barabarani. Ijumaa Kariakoo maduka yalikuwa yanafungwa saa 4, kwa sababu ikifika saa 10 mji ukaliki baada ya swala ya Ijumaa. Sheikh Ponda aliachiwa. Alipokuja kuachiwa, Sheikh Ponda alifanya ziara. Ziara yake ya kwanza alienda Zanzibar kwenda kuwapigania kina Faridi. Akawapigania. Aliporudi hapa tulialikwa Morogoro. Na nataka nionyeshe hapa, mimi na Sheikh Ponda watu wawili tu tulienda Morogoro kwenye mkutano ambao uliandaliwa. Sheikh Ponda alienda kuzungumzia gesi. Katika ule mkutano alizungumzia gesi ya kusini, namna inavyohujumiwa, isivyosaidia watu wa kusini, na akatoa maelezo mengi sana. Maneno yale tunamaliza kwenye mkutano, mimi na Sheikh Ponda tunapanda gari moja, tunatoka kwenye mkutano tunarudi pale tulipofikia. Sheikh Ponda alikuwa mbele, dereva kulia, yeye kushoto, mimi nimekaa nyuma. Ndani ya gari tulikuwa watu watatu. Tunatoka pale eneo la mkutano, tunafika kwenye barabara kubwa, defender kama 7 hivi zilituzunguka. Mimi na Sheikh Ponda tunaulizana hapa inakuwaje leo? Defender kama 7 au 8 hivi zimezunguka. Sasa kwa sababu mimi kidogo bado kijana zaidi, mimi nilitoka kwa namna nyingine pale. Sheikh Ponda naye akatoka alipotoka. Sasa alipotoka Sheikh Ponda ndio akapigwa risasi nyingine hiyo ambayo imemfanya Sheikh Ponda dunia ikatambua ni nani. Sheikh Ponda amepigwa risasi kwa lengo la kuuliwa. Kwa bahati nzuri risasi imepiga kwenye bega la kushoto, bega la kulia. Ingekuwa bega la kushoto maana ingegusa kwenye moyo. Ikapiga kwenye bega la kulia ikatokea mbele risasi. Jamaa walimaliza pale wakaondoka na magari yao, vurugu zikatokea pale Morogoro. Sasa mimi ilikuwa kwenye majira ya saa 12 kiza kinachukua nafasi yake. Baada ya tukio lile, kabla sijajua Sheikh Ponda huko kimemkuta nini, mimi nilitoka kwenye mtandao baada ya masaa mawili, nafikiri kwenye saa 2:30 saa 3, mimi niko Dar es Salaam Bunju. Sheikh Ponda baadaye nawasha simu. Sasa nikwambieni kitu, katika mitandao, katika hii mitandao, kwa mujibu wa TCRA, katika siku pekee message zilivuka kiwango katika historia ni tukio la kupigwa risasi Sheikh Ponda. Wenyewe wanasema ni matukio matatu. Lakini tukio la kwanza namba 1 ni siku la kupigwa risasi Sheikh Ponda, na tukio la kufa Magufuli, na tukio la kufa Kanumba. Message zilivunja rekodi. Sheikh Ponda, watu wa Morogoro wakapambana kumleta Dar es Salaam. Sheikh Ponda akakaa hospitalini. Mungu ameleta msaada wake mpaka leo Sheikh Ponda tunaye. Sheikh Ponda ni mtu wa pekee katika ulimwengu huu. Mimi binafsi alipokuja kujiunga na familia ya ACT Wazalendo, maana hii ni familia. Hii ni familia. Nimefarijika sana kwa sababu hata mimi kuingia kwenye siasa ni mawazo ya Sheikh Ponda. Asanteni sana.
Makofi mengi kwa Shehe Kondo. Ukimpa nafasi mwanafunzi wa mtu aelezee mambo yenye hisia kali, ujiandae. Ndio maana nilikuja kumshtua Kondo, na hiyo yote ni ushahidi wa wazi kwamba yako mengi, lakini Watanzania wanasubiri huko na vyombo vya habari vina muda wake wa kufanya mambo. Sasa tumewasikia na mmepata vionjo kidogo, au sio? Sasa baada ya kuwasikia wakili Peter Madeleka na ndugu Kondo Bungo, sasa tunakwenda kwenye jambo lenyewe. Shehe Ponda amesema yuko tayari kujiunga na ACT. Tulitafakari nani ampe kadi. Unajua hapa kuna kile kibwagizo, zamu ya nani leo? Kwa hiyo hapa ACT kimeibuka iko. Ilikuja zamu ya wakili Peter Madeleka akapasua mitandao, tukasema labda ni Madeleka. Ukaja umoja wa watu wawili na nitawainua mwapigie makofi. Dada yetu Glory Tausi, simama, makofi mengi sana kwake. Wakati akiwa amesimama na ndugu yetu Mtobi asimame. Ikaja zamu ya Glory na Mtobi, mitandao ikapasuka. Sasa mnaweza, kwa sababu hakuna mtu anayejielewa na aliyeusoma vizuri mchezo kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 akawa anatafuta jukwaa.
Hakuna jukwaa lingine zaidi ya ACT Wazalendo. Kwa watakuja wengi, wala msiwe na shida, na mkiitwa mwe mnaitika hivi hivi. Sasa hili la Shehe Ponda, tukasema nani ampe kadi Shehe Ponda? Tukasema si mwingine anayestahili kubeba heshima hii bali ni kiongozi wetu namba moja wa chama chetu, mama yetu, kipenzi chetu, mpambanaji, ndugu Doros Jonas Semu. KC, na wote tusimame wakati KC anakuja kutekeleza wajibu wake wa kihistoria ambao utabaki kwenye historia yetu vizazi na vizazi. Makofi mengi kwa kiongozi wa chama. Akina mama vigelegele ruksa. Makofi mengi kwa kiongozi. Haya, tunaweza kukaa. Sasa kiongozi wa chama atafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, yeye hasa, wengine wote tumepita pita tu, yeye ndo atatoa tamko fupi la kumkaribisha Shehe Ponda kwa niaba ya chama kizima, nchi nzima. Akishalitoa tamko hilo, atamkabidhi zana mbili za kuanzia Shehe Ponda ili awe mwanachama kamili wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo karibu kiongozi kwa lile la kwanza la ukaribisho, na baadaye tutamoderate lile la kukabidhiwa kadi na katiba. Karibu kiongozi.
Zanzibar mpya. Tumesikia miamba mingi sana. Kwa maoni yangu mimi, Shehe Ponda Issa Ponda ni mwamba wa harakati. Ninayo furaha kwa niaba ya chama kumpokea ili aendelee na harakati zake kupigania haki akiwa ndani ya ACT Wazalendo. Napenda kuchukua fursa hii kama kiongozi wa chama kusema mambo mawili makubwa. Kwanza, tunakushukuru Shehe Ponda kwa heshima kubwa uliokipa chama chetu. Tumesikia historia yako kwa uchache, lakini kila walivyokuwa wanaendelea kusimulia imeturudisha wale waliokuwepo na wale waliosikia kwenye harakati za mapambano ya kutafuta haki na usawa katika nchi yetu. Ni imani yangu kuwa kuingia kwako katika chama chetu kutasaidia kuongeza nguvu kwenye kampeni yetu ya kupigia haki na kuitetea demokrasia. Katika kampeni mahususi tunayoiendeleza ya Operesheni Linda Demokrasia. Ninapenda pia kuchukua fursa hii kuwakaribisha wapenzi wote wa demokrasia kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Wajibu wetu sisi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ni kutoa jukwaa la mapambano ambalo litaling'oa Chama cha Mapinduzi. Tuna hakika tukiendeleza mapambano haya tutashinda uchaguzi wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana kwenye chama cha ACT Wazalendo, mpambanaji Shehe Ponda Issa Ponda.
Sio kavu kavu, sio? Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya neno hilo la ukaribisho, sasa mimi nitafanya jambo dogo tu la kumuinua. Atakwenda jukwaani na kiongozi wa chama atafanya mambo mawili. La kwanza, atamkabidhi kadi. Shehe Ponda amekwisha sajiliwa, tena amechagua mwenyewe daraja la kadi ya Maalim Seif. Kwa hiyo atamkabidhi kadi hiyo, na la pili atamkabidhi katiba ya chama chetu. Wapiga picha mko comfortable na podium ikae hapa au isogee? Maana tunataka mambo ya kihistoria. ACT Amani tunaambiwa podium isogee kidogo ili wabaki tayari. Wale hodari wa kupiga makofi leo ndio mtaonyesha uhodari wenu. Tunataka mashindano ya makofi Shehe Ponda akiwa anaamka. Ndugu zangu, ninayo furaha hivi sasa kumuinua mpambanaji, mpiganaji wa kweli, mtetezi wa haki asiyechoka, mwadilifu wa viwango, anayetetea makundi yote, mwanaharakati kwa miaka mingi, mpenzi wa demokrasia, asiye na tamaa, anayependa haki, ambaye ameamua hivi leo jukwaa lake liwe ACT Wazalendo. Namleta jukwaani Ponda Issa Ponda, tusimame! Makofi kwa wingi, piga makofi wote, Ponda Ponda. Haya, asanteni. Mkiwa mkae, wengine mtawanyima nafasi za kushuhudia historia. Kwa hiyo kiongozi wa chama anamkabidhi Shehe Ponda kadi yake. Makofi kwa tukio hilo la kihistoria tutalokumbuka miaka mingi. Shehe Ponda ameshakabidhiwa kadi, sasa waonyeshe Watanzania kwa uthibitisho. Asante sana. Ameshaitia kadi mfukoni, sasa anakabidhiwa katiba ya chama chetu. Haya, Shehe Ponda, wathibitishie Watanzania umepewa mwongozo muhimu wa chama chetu. Makofi mengi kwake. Shehe Ponda na salamu ya chama chetu, mkono mwingine juu. Shehe Ponda mkono wa kulia. Wataalamu wananiambia hapo tunapata kitu cha historia kubwa sana. Raha sio raha. Picha ya pamoja ya Shehe Ponda na kiongozi wakiwa pamoja, nadhani mmeshaipata waandishi vigogo hao. Haya, baada ya hapo mrudishieni podium kiongozi wa chama, mkaribishe Shehe Ponda.
ACT Wazalendo, Shehe Ponda tunaye, taifa la wote, Zanzibar mpya, Shehe Ponda tunaye. Baada ya matukio hayo mawili makubwa ya kumkabidhi Shehe Ponda Issa Ponda Kadi ya wanachama wa ACT Wazalendo na katiba ya chama cha ACT Wazalendo. Sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe jukwaani mwanachama wa ACT Wazalendo Shehe Ponda Issa Ponda. Karibu sana Shehe Ponda.
Ndugu wanachama wa ACT Wazalendo na wengine, assalamu alaikum. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Ndugu zangu mliopo katika ukumbi huu, mimi ndugu yenu Sheikh Ponda Issa Ponda leo nimejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Lengo hasa ni kuhakikisha tunapata utawala wa sheria na uchaguzi huru na wa haki. Wananchi wenzangu, nimeona umuhimu wa kuunga mkono operation ya ACT Wazalendo Linda Demokrasia, operation ambayo inalenga kurejesha haki, uwazi na usawa katika michakato ya uchaguzi nchini kwetu Tanzania. Kwa muktadha huo, natoa wito kwa vijana, wanawake, wazee na viongozi wa dini kuungana katika uwanja wa mapambano ya kudai haki mbalimbali zikiwemo za kisiasa, kama vile kuhakikisha kura zetu zinahesabiwa kwa haki ili tupate viongozi wanaowakilisha matakwa ya wananchi. Ndugu zangu, mimi naamini amani ya kweli haiwezi kustawi pale ambapo kura zinaibwa, sauti za wananchi zinakandamizwa na sheria zinatumika kuwanyamazisha wale wanaosema ukweli. Taifa lolote linastahili kuongozwa kwa misingi ya sheria, ambapo kila mtu bila kujali cheo chake, dini yake au kabila lake yuko chini ya sheria. Sheria inapaswa kuwa kinga ya haki za binadamu, si chombo cha kuwatesa wananchi. Tumeshuhudia jinsi sheria kama ile ya kupambana na ugaidi ikiwalenga watu mahususi na kuwaletea madhara makubwa. Tumeshuhudia wananchi wakipigwa na vyombo vya dola kwa sababu ya kulinda kura zao zisiibiwe. Tumeshuhudia wananchi wakipigwa na vyombo hivyo kwa madai ya kwenda mahakamani kusikiliza mashauri ya viongozi wao. Tumeshuhudia viongozi wa dini hasa mashehe wakiwekwa magerezani bila ya kuhukumiwa kwa zaidi ya miaka 10 kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Tumeshuhudia nyumba za ibada, makanisa, misikiti zinavamiwa na vyombo vya dola na kufungwa. Tumeshuhudia raia wakitekwa na watu wasiojulikana na wengine kuuliwa bila ya kupata ulinzi wa dola na utetezi wa bunge. Ndugu zangu, uzalendo unatutaka tupinge mifumo kandamizi na isiyowajibika na kuhakikisha kuwa sheria zinalinda haki mbalimbali za wananchi.
Ndugu zangu, tatizo kubwa la nchi yetu ni kutokuwa na utawala wa kizalendo unaojali maslahi ya umma. Utawala wetu hawajali haki katika mambo mengi ya msingi na wala hawazingatii sheria. Athari za utawala wa namna hiyo ni kubwa na zinagusa kila kipengele cha maisha yetu. Zinagusa uchumi, zinagusa siasa, zinagusa usalama wa raia na mambo mengine muhimu ya kijamii. Lakini baya zaidi, athari hizo zimeharibu mfumo wa mataifa yetu na katiba zake. Kwa mfano, mwaka 1964 mataifa yetu mawili, Tanganyika na Zanzibar, yaliingia makubaliano ya kuunda serikali ya muungano. Makubaliano yalikuwa Tanganyika itasarenda baadhi ya mamlaka zake na Zanzibar itafanya hivyo. Zile mamlaka zilizotolewa na kila upande ndizo zitakazotumika kuunda serikali ya muungano, na Tanganyika na Zanzibar kila moja zinabaki hai na mamlaka zake. Lakini leo tunashuhudia muungano wa serikali mama ya Zanzibar na mtoto wake serikali ya muungano, lakini mzazi mwingine ambaye ni Tanganyika hajulikani alipo. Sasa ili kulinda muungano huo ambao si sahihi, watawala wamelazimika kuchakachua katiba ya nchi mara kadhaa, mpaka katiba iliyopo sasa imekuwa haifai kwa kiwango kikubwa. Na hilo limeleta matatizo mengi na makubwa. Kwa mfano, leo hii Wazanzibari wanalalamika kuwa mabadiliko hayo yametumika kuhamisha sehemu kubwa ya mamlaka na uchumi wao na kuchukuliwa na Tanganyika iliyoko mafichoni. Mfano mwingine, leo hii kuna baadhi ya Watanganyika wanamtazama Rais Samia Suluhu Hassan kama Mzanzibari anayetawala Tanganyika iliyoko mafichoni. Hali hiyo inatokana na tatizo la mfumo wa nchi, kwa sababu serikali ya Tanganyika imefichwa ndani ya serikali ya muungano kinyume na makubaliano. Laiti tungekuwa na muungano sahihi, leo hii Rais Samia angeweza kuwa rais wa serikali ya muungano na Tanganyika ingekuwa na rais wake. Hapo ingekuwa hakuna mkanganyiko. Ikulu ya Zanzibar ingekuwa ikulu ya rais wa Zanzibar, ikulu ya Dar es Salaam ingekuwa ya rais wa Jamhuri ya Muungano, na ikulu ya Dodoma ingekuwa ya rais wa Tanganyika. Ndio maana ninachokusudia kuonyesha katiba yetu imevurugwa ili kulinda mfumo huo mbovu wa taifa uliopo. Ili kulinda mfumo huu tulionao, basi katiba imekuwa ikibadilishwa kila wakati kwa kiwango ambacho imefika. Katiba iliyopo sasa kwa sehemu kubwa ni katiba mbovu kabisa. Ndio maana wataalamu wote wanasema ili Tanzania ikwamuke katika matatizo mbalimbali yakiwemo ya kiuchumi, kisiasa, kisheria na kijamii, lazima ipate katiba mpya inayorejesha serikali ya Tanganyika. Tume ya Jaji Kisanga imesema hivyo, tume ya Jaji Nyalali imesema hivyo, tume ya Jaji Warioba nayo pia imesema hivyo hivyo. Kwa ufupi, ndugu zangu, moja ya malengo yangu makubwa ya kuchukua kadi ya chama cha siasa ni kujiimarisha kisheria ili kupata jukwaa la kuwaelimisha wananchi wajue ajenda kuu ya taifa letu, katiba mpya, na vile vile kuhamasisha wapiganie mambo ya msingi katika taifa lao. Ndugu zangu mnaonisikiliza, mapambano ya kudai haki si ya mtu mmoja wala ya chama kimoja, bali yanahitaji umoja wa wapigania haki wote, wale walioko katika vyama vya siasa, viongozi wa dini na kila Mtanzania anayejali mustakabali wa taifa letu. La mwisho ambalo ni muhimu ni viongozi wa dini kushiriki siasa. Uwepo wao katika vyombo vya maamuzi ni jambo muhimu sana. Uwepo wao katika vyombo vya maamuzi utalinda maadili ya utu na Taifa na kuzuia ufisadi wa namna mbalimbali unaoendelea katika mamlaka zetu. Ndugu zangu, hiyo ni hotuba yangu fupi ambayo nilipenda niwasilishe kwenu, lakini ningependa katika hotuba hii baadhi ya vifungu kidogo nivizungumzie kidogo. Kuna kifungu inasema sheria inapaswa kuwa kinga ya haki za binadamu, si chombo cha kuwatesa wananchi. Ndugu zangu, hapa kwetu Tanzania sasa hivi sheria tulizonazo ni sheria zinazokandamiza wananchi kwa kiasi kikubwa kabisa. Katika mfumo wetu wa sheria kuna sheria kandamizi, na ukiangalia sasa hivi swala la ukandamizaji hapa kwa Tanzania ni kubwa. Wananchi wanakwenda mahakamani kusikiliza shauri, lakini wanapelekewa jeshi, kamatwa, teswa, vunjwa miguu, na wale wanaofanya mateso wanafanya kwa mujibu wa sheria. Juzi hapa kuna mashehe walioko gerezani kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10, na wako gerezani zaidi ya miaka 10 kama mahabusu. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Yaani mtu anapelekwa mahakamani kwa tuhuma, alafu upande wa jamhuri unasema kwamba unaiagiza mahakama imnyime dhamana, na pia haiko tayari kuendesha shauri kwa madai kwamba wanakwenda kutafuta ushahidi. Yaani mtu kapelekwa mbele ya mahakama, upande wa jamhuri umesema tumemleta huyu kwa sababu ya tuhuma ya wizi, alafu baadaye wanasema wanaenda kutafuta ushahidi, na hii ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo tunao mfumo mkubwa unaokandamiza sheria, na ndio maana wakati ule tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi, moja katika mambo ambayo yaliyofanyika, kwanza, rais alikuwa wakati ule aliunda tume ili kupitia mfumo wa sheria tuangalie ukoje, na matokeo yake tume ya Jaji Nyalali ilikuja na sheria nyingi sana ambazo ilipendekeza hizi lazima ziondolewe kwa sababu zinavunja haki ya binadamu. Lakini zile sheria hazikuondolewa. Hazikuondolewa kwa sababu zile sheria ni sheria ambazo watawala kwao zinawasaidia kuwakandamiza wananchi. Kwa hivyo ndugu zangu, swala la katiba mpya, hiyo ndio ajenda kuu, na ndio maana mimi nimeamua kuchukua fursa hizi za sababu leo hii ninapochukua kadi ya chama, maana yake ninaongeza uwezo. Ni kiongozi wa dini na uwezo mkubwa na watu wengi, lakini eneo hili pia ilikuwa ninaweza kufika mahala nikakwama kufanya kazi kwa sababu ni eneo ambalo pia lina taratibu zake. Lakini leo hii, kuanzia leo hii, nina uwezo sasa wa kufanya kazi kupitia eneo hili. Leo hii kwa kuchukua kadi ya kisiasa inaniunganisha na watu kama kina Peter Madeleka, inaniunganisha na watu wengine chungu nzima ambao sasa tukiunganisha nguvu tunaweza kabisa kuleta mabadiliko ya mfumo wa sheria kwa Tanzania. Kwa ndugu zangu, mimi nimeamua kujiunga kwenye chama cha ACT Wazalendo sio kwa sababu tu za kisiasa. Mimi nimeamua kujiunga kwa sababu nikiamini kwamba katika jukwaa hili ule uhuru wa kufanya zile harakati za kupambania haki za wanadamu unapatikana katika ACT Wazalendo. Kwa naomba mnipokee katika sura hiyo, kwa maana kwamba sikuja katika masuala ya siasa tu za bla bla. Mimi nimekuja ili tushirikiane kuhakikisha kwamba tunapambana kupigania maslahi ya wananchi. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Nawashukuru sana. Asante.
Asante sana. Nina imani leo ni siku ya na viongozi wetu wa dini na jamaa zetu waliojiunga majuzi